Yetu tulosema tuje kukamilisha zoezi letu la tukio letu lililotokea jana pale, zile zawadi ambazo zilizokuwa zimeahidiwa kutolewa tutazitoa hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna zawadi za simu, bodaboda, bajaji na ile gari kule insha Allah. Naomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Nanyi awafikisheni katika zawadi hii. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe pamoja kimoyo, tuwe pamoja kimoyo, tuwe pamoja kiibada, tuwe pamoja kimalezi. Qur'ani inawahitaji na inahitaji familia zenu. Qur'ani inahitaji jamii ya Waislamu. Haya yote tunayoyafanya si kwamba labda tunatafuta kitu chochote katika vitu vya kidunia. Hapana, ni kuona namna gani tunaishawishi jamii ishikamane na ifungamane na Qur'ani tukufu insha Allah. Kwa hiyo tuwe pamoja, na umoja wa moyo ndio umoja wa mafanikio. Umoja wa kiimani ndio ambao alotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bila kuchelewa, tuna simu hapa kadhaa kwa wale ambao waliokuwa wamepata jana, wataitwa mmoja mmoja kuja kuchukua hapa inshallah.
Alwalak Twaha. Ramazani Ahmedi, Amina Mbigila, Salma Suleiman, Zainabu Sultan, Mwaija Kasim, Naifat Amadi, Aisha Mbegu hajafika,
Aisha Mbegu.
Mboni Omari ambao Sofia Muhammad,
Weka alama sasa. Aisha Mbegu na
Sofia Muhammad, Tausi Ali Mzuri, amin inshallah, Habiba Burhan, Fatuma Omari, Amina Abdallah, Amina Abdallah,
hii Amina. Simu mama hii. Inshallah. Mungu awazidishie.
Amin, Fatuma Ali Mbwambo. Kwa simu tayari hapa, wengine ndio hawajafika.
Ni wakadhi eh? Wewe ni hapa vitu katibu wa kadhi tunamkabidhi
Simu mbili za
za wakilishi wa Dodoma inshallah.
Inshallah, jazakallahu khair.
Tumemaliza.
Tumemaliza. Ingia.
Chukua hebu
Kuna mazungumzo yote.
inshallah. Sasa tunakuja katika mambo ya boxer boda boda hizi. Wa kwanza Zamda Ali Shaabani.
Zamda Ali Shabani,
Kuna mtu wa kukusaidia kupiga kiki na nini? Itakwenda vipi mama?
Kuna mtu nitamwita.
Utamwita.
Inshallah.
Haujaja naye kabisa.
Shika basi.
Shika.
Tayari eh? Haya, mtu aje kumtolea hapa mama boda boda yake.
Afande msaidie basi.
Kaa nayo pale.
Shikilia hapo, angalia kule vyombo vya habari.
Mashallah.
Jamani, kulieni mzee hayo mpelekeni.
Leo ushakuja naye.
Alafu utachukua namba za vijana. Utachukua namba za vijana kuwasiliana kuhusu masuala ya karatasi eh?
Chukua namba yangu.
Nuru Salumu.
Sogea hivi. Sogea kwa huko. 10 77 33 90.
Haya, naye wa kukuchukulia. Haya jamani, msaidieni huyu mama. Msaidieni, mtoleeni, mwekeni.
Mwanaisha Habibu.
Unajua kwanza. Sonata.
Imezima, imezima. Imechukua video hapo.
Toto.
0710 77 3.
Mwanaisha Habibu.
Mama, chukua namba yangu kwa ajili ya kadi hizo za nani.
Bi Mwanaisha. Njoo mamangu, shika hapa. Umeona 10,000 inshallah.
Kila atakayechukua hizo kwa ajili ya hizo kadi za nani, mtachukua namba yangu. Kila mtu ajue na boda
Haya jamani,
Wa kumsaidia hapo.
boda yake.
mumsaidie. Afande John, mumsaidie mama.
Mwanahamisi Muhidini.
Namba zenu za mtachukua namba za nini huyo? Aha, wa mwisho.
Mwanahamisi.
Alafu bodaboda zote wamechukua kina mama.
Baba mmoja tu.
Na
Ngoja zuri zilishe.
masuala yale yamemalizika kabisa. Sisi hatuna hayo. Sasa hivi hapa sisi kugawa. Haya.
Tayari.
Haya, msaidieni mama. Haya, tunakwenda kule katika
Bajaji. Bajaji.
Wote mliochukua boda boda andikeni namba.
bajaji.
Bajaji.
Alo kidogo wingi tunapunguza. Iko sawa.
Aha. Naam. Hapa hapa tu anachukua.
Kwa
Adija Hasani.
Bi Khadija.
Adija Hasani.
Hadija Hasani.
Adija Hasani.
Njoo mama uchukue bajaji yako mama.
Njoo mama.
Pisheni mama hapo achukue mama kazi.
Kaa kabisa hapo ndani.
Ingia ndani mo. Endesha bajaji yako. Ingia.
Angalia huko. Mama panda kabisa mama kwenye bajaji yako.
Shika shika usukani huo.
Angalia huko alafu.
Hivyo hivyo inatosha. Haya, kaa pale. Kaa pale. Nani aje kumwashia aitoe bajaji yake? Haya.
Kaipande mwenyewe kwanza.
Jamaa.
Huyu hapa afande.
Hapa kosekani hapa.
Dereva atafanya.
Kata ipo.
Kwa nyuma nyuma.
Ipo kwenye gea babu. Weka free kwanza.
Hebu
Salum.
njoo biasi. Nani?
Asia Salum.
Mashaallah. Haya bi Asia.
Haya mama kaa hapa tuitoe.
Kaa hapo.
Ah, no kutolewa eh?
Twende nayo hivyo hivyo.
Ah, hii tayari
Haina.
mwenyewe mama. Ah.
Mama Qur'ani hiyo.
Hapo kwenye kuweka gia hapo.
Bwana,
Tuisukume tu.
Peleka mbele. Oya, mtolee huyu hapa yupo. Mwache huyu hapa.
Hebu toa.
Jamani, hakuna dereva hapa. Dereva huyu hapa. Dereva hapo. Hii inasogea.
Mariam Muhammad. Mariam Muhammad.
Mashallah. Wapendeza.
Haya mama. Haya, mumsaidie hapa mama kusogeza.
Pembeni kawaida.
Usukume tu.
Fahim Khalid. Fahim. Fahim.
Ingia, nenda kaendesha.
Kaa hapo.
Shika msukani. Shika steering.
Ingia mama, ingia mama.
Weka.
Awashie mama.
Mashaallah.
Inawaka. Inawaka, inawaka.
Ah ah.
Haya.
Mashaallah.
Haya.
Ahmad Yusuf. Ahmad Yusuf. Mashallah.
Haya tena ajira hiyo.
Unasoma shehe? Mtaani. Atakukoma mtaani.
Haya bwana.
Mashallah.
Unakwenda kwenye gari. Uko wapi yule mwanangu wa gari?
Panda huko. Washa sasa. Fungua. Fungua. Shikilia nini? Shikilia breki. Kaa hapo. Ashikilie breki kisha ashikilie batani.
Wewe mumeo.
Ah, hii sio hii ya kupress. Shikilia nini hiyo gia? Hiyo breki. Alafu press hapo. Shikilia tu.
Kanyaga breki hiyo, sije kaondoka.
Au ishakuwa free. Iko free hapo.
Basi breki ya nini? Piga.
Tayari, hebu sio nini bwana.
Mafuta yapo.
Vuta mafuta sasa. Basi. Shika funguo.
Funga mlango. Unajua kuendesha? Kama hujui usiguse.
Yupo mume wake hapa. Yupo mume wake hapa.
Kama hujui usiguse.
Nani aloshinda? Hebu tia neno kidogo. Shukuru, washukuru waandaji na
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hii riziki. Sijaitarajia, ala sijalala kukankia. Sema Mwenyezi Mungu nitaifanyia kazi kwa kadri ya Mwenyezi Mungu, nitaifanyia kitu kwa kutoa sadaka msikitini na vyuoni. Asante Mwenyezi Mungu.
jina lako nani?
Naitwa Mariam Mohamed Ali, mkazi wa Pemba.
Mkazi wapi? Wewe umetoka Pemba moja kwa moja huko.
Hapa Kavikini.
Shukrani.
Haya.
Bwana mshindi nani hapa alopata?
Mimi hapa.
Tia neno kidogo. Washukuru kidogo waandaji waliofanya nini.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Namshukuru Allah kwa kunitunuku zawadi kama hii ya bajaji kwa ajili ya kwenda kuangalia mashindano ya Qur'ani. Kwa hiyo nawapa pongezi wale walioandaa zawadi hizi na walioandaa mashindano haya. Allah walipe zaidi ya zaidi.
Amin.
Mwakani turejee tena na wengineo pia wapate zawadi zaidi ya hizi.
Jina lako nani na mkazi wapi?
Jina langu naitwa Asia Salumu Athmani, ni mkazi wa Kongowe Mbagala.
Kabla hii unajishughulisha na shughuli gani?
Kabla ya hili mimi ni mama tu wa nyumbani kwa kweli.
Mashallah. Hongera sana.
Asante sana.
Bwana tia neno kidogo bwana.
Bado tunamshukuru Allah. Tunashukuru sana.
Mute.
Mshindi ni huyu hapa.
Ongea kidogo.
Mshindi ni huyu hapa.
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo na hata siku ya jana katika uwanja wa Taifa. Nilipokuwa naenda sikujua kama nitapata bajaji kama hii.
Mashallah. Unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kazi Segerea pale.
Jina lako nani na
Kwa majina naitwa Ahmad Yusuf Muhammad.
mkazi wapi?
Nakaa Tabata shule.
Mashallah, shukrani sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Jana wakati unatangazwa ulikuwa unaona kama ndoto. Nataka nijue usingizi umepatikana kabla ya kuiona bajaji yako?
Ni kweli. Yaani kiukweli sikuamini kilichotokea. Na pressure, nilijawa na pressure pale ambapo nimetajwa mimi ndio mshindi namba 3 wa bajaji. Sikuamini macho yangu. Kwa kweli nililia sana. Si huzuni, ni furaha kupitiliza. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Najua Mwenyezi Mungu ndio aliotoa hii zawadi kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawatakia kila la kheri wale ambao wameandaa zawadi hizi. Allah wajalie, awazidishie zaidi na zaidi mwakani watu wengine, na hata mimi pia kama Allah atanijalia nipate zawadi zingine basi inshallah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Moja kati ya kigezo ilikuwa ni kuwahi mapema kufika uwanjani. Wewe uliamka saa ngapi na uwanjani uliingia saa ngapi?
Mimi kiukweli nimeamka saa 11 baada ya swala alfajiri. Baada ya hapo kupata usafiri wa kuja uwanjani, mpaka naingia uwanjani nimeingia saa 3:30 ndio nimeingia uwanjani. Kwa hiyo baada ya kuingia uwanjani nimekaa pale, nimekuta mshindi wa tano, nani msomaji wa tano wa Qur'ani. Kwa hiyo ndio nikaendelea pale, nasikia matangazo ya zawadi nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio
Baada ya hapo utaitumia kwenye nini hii?
hii nitaitumia inipatishie kipato ili iweze kunisaidia wanangu waendelee na masomo na mimi mwenyewe pia inizidishie uchumi. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Labda ulikuwa unamiliki bajaji ama kitu kingine cha usafiri kabla ya hii?
Sijawahi kumiliki hata usafiri wa aina yoyote, ndio kwanza first one bajaji hii Allah kanipa.
Baraka hizo za maneno ya Mwenyezi Mungu. Unawaambia nini ambao hawapendi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu pale yanapotajwa?
Ninawaambia au ninawashauri, ninawahimiza wasikilize sana maneno ya Mwenyezi Mungu na wajitahidi sana kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu na kujali sana Uislamu jinsi unavyotaka. Mwenyezi Mungu tuko pamoja na sisi, ukimuomba anakupa, usipomuomba basi utakaa hivyo hivyo bila kupewa.
Inshallah. Tukutakie kila la heri.
Allahumma amina, na nyie pia kila la kheri.
Asante sana.
Shukrani.
Haya jamani, tupo sasa na washindi wa pikipiki. Mama yetu mbele yake ni mshindi wa pikipiki kupitia mashindano ya dunia ya Qur'ani yaliyofanyika jana. Hapa tuzungumze naye leo, ndo amekabidhiwa rasmi pikipiki. Mama, kabla ya kupata hii pikipiki ulikuwa na malengo ya kuwa na pikipiki?
Sikuwa nayo
Nitauliza.
kwa sababu ya kipato, ila nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu ipo siku anaweza akanijalia kwa kupitia kula.
Ongeza sauti kidogo.
Niliomba kama ningekuwa na uwezo ningemiliki, lakini kutokana na kipato nikawa sijajaliwa, ila nikasema ipo siku Mwenyezi Mungu hatanijalia. Jana nilipohudhuria mashindano, namshukuru Mwenyezi Mungu akanitimizia lengo langu. Kwa hichi nilichokipata nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akisimamie zaidi. Najua chombo hichi ni chake alichonikabidhi na kitazidi kutia baraka zote, itaniongezea kipato, ikanikizi maisha yangu.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mwanaisha Habibu, natokea Mbagala Kizuiani.
Hii pikipiki itatumika kwa matumizi gani?
Hii pikipiki nataka niende nikatafutie riziki.
Nitaenda kutafuta riziki inisaidie mimi na familia yangu. Siwezi kutumia kitu pikipiki kwa malengo mabaya, kitu nilichokabidhiwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa labda ulikuwa unajishughulisha na biashara gani, unafanya nini hapo nyumbani?
Mimi nilikuwa nauza biashara ndogo ndogo tu, maandazi.
Nataka useme neno moja kwa Mufti, lakini pia kwa watu wote ambao walifanikisha hili na pia kwa Watanzania na watazamaji wote kutoka duniani.
Namshukuru Mufti kwa kuanzisha mashindano na yakafanyika, na nashukuru kwa sisi wote tuliojaliwa na hizi zawadi. Hii kitu haikuwa uongo, ni kweli. Kuna baadhi wakawa wamesema watu wamepangwa. Mimi nilitoka mpaka nje, nikaenda mpaka kule nani VETA, nilimsindikiza mtu, nikasema nipande daladala niondoke, nikasema ngoja nikaangalie kuna watu bado wanaendelea kupewa zawadi. Nikarudi tena nyuma, nikaingia. Nilivyoingia nimekaa, nashukuru Mwenyezi Mungu, kamera ikanifuata, na ndio maana hata nilipotangazwa machozi yakanitoka, kwa sababu kama Mungu alinivuta nifate hii riziki.
Tunakushukuru sana, tukutakia kila la kheri katika maisha yako na katika hii pikipiki ifanye biashara na ilete riziki katika nyumba.
Alhamdulillah, nashukuru sana, asante.
Alhamdulillah sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.